Mungu, na kwa kweli kabisa usimjaribu Mwenyezi Mungu. Mtumishi Silas, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Habari ya masiku.
Habari ya masiku imekuwa ya baraka.
Aha.
Mungu amekuwa mwema, ni nzuri.
Aha. Nawakaribisha tena sababu kuna kitu kizuri ambacho nafahamishwa kwamba kiroho, lakini ni kitu ambacho kitaweza kumbariki mwenzetu.
Naam, bila shaka
Kwa hivyo nikupatia fursa, nitakuwa nimekosea.
hautakuwa umekosea.
Ehe. Haya, mtumishi Zack, Bwana asifiwe.
Asifiwe Mwokozi.
Hali imekuwaje?
Imekuwa njema.
Mulituletea ujumbe last time kumuhusu yule jamaa ambaye alikuwa mrefu kufika hapa.
Mtosha ushuru.
Alikuwa sema down to earth, sio mfupi. Ulikuwa ujumbe mwafaka, uliweza kubariki wenzetu mahali fulani.
Amen. Amen.
Kwa hivyo leo pia mmeweza kutuandalia mazuri. Labda tu kwa muktasari, mtumishi Zack, ni kipi ambacho utakuwa unaangazia?
Leo nitakuwa naangazia kuhusu eneo ambalo linatambulikana sana, Bethlehemu, ambako Yesu Kristo alizaliwa, na nitakuwa nasimulia mambo kadhaa kuhusu eneo hilo la Bethlehemu.
Bethlehem. Na mtumishi Silas.
Naam, leo kwa neema ya Mungu nitakuwa hasa najaribu kuleta waziwazi kumfahamu Yesu ni nani katika hali ya wanadamu, kujua Yesu ametoka wapi na anaenda wapi tunapoangalia katika hali ya kawaida ya maisha.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Kwa hivyo tukuachie, unahitaji hapo mbele tunahubiria madhabahu.
Madhabahu.
Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Nashukuru kwa wakati huu mara tena, msikilizaji wangu ambaye umekuwa baraka katika maisha yetu sisi sote. Mungu amekuwa mwema kweli, na nashukuru Mungu kwa sababu tumeingia msimu ambao ni msimu ambao kila mmoja anasherekea ama anakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tuko mwezi wa Disemba na inatubidi katika ile neema ambayo Mungu ametupatia tuweze kuelewa tunaposema kuzaliwa kwa Yesu Kristo tunamaanisha nini. Na nashukuru Mungu kwamba kipindi ambacho kimetangulia hapa asubuhi tumekuwa tukimuona Yesu ambaye alikuwa ametabiriwa katika kitabu cha Isaya 53 mpaka 57 pale watumishi wa Mungu wamekuwa wakiongelea kumuhusu Yesu kama mtumishi. Na ndio maana ninashikilia tu mahali pale kuleta waziwazi ili tumwelewe huyu Yesu katika hali ya ubinadamu ili afanyike mtumishi, na katika ile hali ya kusema kwamba tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Je, swali ni kwamba ikiwa Yesu amezaliwa, inawezekana kwamba amezaliwa kutoka kwa mwanadamu ama amezaliwa kutoka mahali fulani? Inawezekana Yesu ana ukoo katika hali ya kibinadamu? Sehemu yangu kwa asubuhi ya leo ni kujibu na kusema tunapomwangalia Yesu Kristo kama mwanadamu, then tuna uhakika wa kusema kwamba Yesu ako na ukoo wa kiwanadamu. Na ndio maana kipindi hiki ninataka kuchambua kidogo tu tuelewe Yesu anaposemekana kwamba anazaliwa, anatoka wapi katika hali ya kiwanadamu, na ni mpango upi ambao Mungu alikuwa nao kuhakikisha kwamba wakati fulani Yesu ataweza kuzaliwa kama mwanadamu. Msikilizaji wangu, katika mahubiri mengi sana na katika vipindi vingi sana na katika mafundisho mengi sana tumemtambua Yesu kama Mungu, na ni kweli kwamba tangia pale Mungu alipoumba ulimwengu Yesu alikuwepo kama mwana, na inadhihirika waziwazi tunaposoma kitabu cha Yohana 1 pale tunaona kwamba Yesu anatambulika kama mwana ama kama mwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika ile hali ya kumtambua Yesu kama mwana Mungu, tunarejea na kutambua kwamba Yesu ili aje azaliwe kama mwana katika ile kitabu ama kile kitabu cha Yohana, inatubidi tusonge nyuma na tuweze kuelewa basi huyu Yesu alitoka wapi kama mwanadamu. Napenda sana nisome kitabu cha Mwanzo 49. Natasoma tu mstari mmoja kuanzia mstari wa 10 peke yake. Kitabu hiki kinasema hivi: fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki. Msikilizaji wangu, haya ni maneno tunayoona Yakobo anapobariki watoto wake, mmojawapo akiwa ni Yuda. Tunaona Yakobo akimwambia Yuda katika baraka zake kwamba Yuda atashikilia fimbo ya uongozi na ataishikilia hiyo fimbo ya uongozi hadi wakati atakuja mmiliki wa hiyo fimbo, ambaye tunapoendelea kusoma tunagundua kwamba huyo mmiliki ni Yesu Kristo. Katika vitabu vingine Biblia inasema kwamba Yuda atashikilia fimbo ya uongozi hadi atakapokuja yule mwenye Shilo. Na Shilo katika usemi mwingine, kuna wale wanaotafsiri Shilo kama mahali pa maombi, lakini katika tafsiri nyingine Shilo imetambulika kama Mesaya. Na katika kusoma hicho kitabu tunajifunza jambo moja, ya kwamba kuna ule unabii ambao unafanyika juu ya Yuda, Yuda ambaye alikuwa ni mwana wa Yakobo, Yakobo aliyekuwa mwana wake Isaka, Isaka aliyekuwa mwana wake Abrahamu. Na tunaposoma huyu Yakobo anambariki Yuda. Kati ya watoto wake wote wale ambao Yakobo alikuwa nao 12 wanaume, Biblia inasema kwamba Yuda ndiye aliyepewa baraka ya kushikilia fimbo ya uongozi hadi atakapokuja yule ambaye ni mmiliki kamili wa ile fimbo, na yeye ni Yesu Kristo. Now, katika kuelewa Yesu Kristo, basi nataka niruke mbele na tuweze kuingia katika kitabu cha Agano Jipya. Agano Jipya katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, mlango ule wa kwanza, ukisoma Mathayo vizuri hadi mlango wa 17, tunaona kwamba Yesu Kristo ametambulishwa kama mzao katika enzi ama katika kizazi cha ufalme. Na ndiposa aliyetutangulia mahali hapa akasema kwamba katika kitabu cha Mathayo Yesu Kristo ametambulika kama mfalme. Unaposoma kitabu cha Luka mstari ama mlango wa 3 kuanzia mstari wa 23 pale, tunaona Yesu ametambulishwa kama mzao, kama mwanadamu. Na uzao wa Yesu Kristo katika ule mlango wa Luka mstari wa 20 ama mstari wa 3 mlango wa 23 kuendelea, tunamuona Yesu Kristo akiwa ameambatanishwa katika kizazi cha Adamu ambaye ni mwanadamu wa kwanza katika ulimwengu huu. Lakini katika hali ya leo na katika kitabu ama mafunzo ya leo na katika kumrejelea Yesu Kristo kwa kitabu cha leo, ningependa tu tumuongelee huyu Yesu Kristo kama mfalme wa ulimwengu na mfalme wa mbingu. Na ndiyo maana nataka sana tujikite katika Mathayo mlango wake wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi pale 17. Na tutaona jinsi gani Yesu Kristo ameambatanishwa katika ule uzao, tukianza na baba wetu wa imani ambaye ni Ibrahimu. Jina la Yesu lipewe sifa. Niruhusu sana kwa haraka sana nikusomee, alafu nitaongea mambo mawili matatu kuhusu vile vipengee ili tumuelewe Yesu Kristo anapoletwa kwetu kama mzaliwa wa kizazi cha Ama katika ukoo wa wafalme. Na ndio maana nikasoma ule mlango wa Mwanzo 49 mstari wake wa 10, tukiona jinsi ufalme wa Yesu Kristo unapoanzia mahali pale katika hali ya kiwanadamu. Basi tunaposoma mlango wa kwanza wa Mathayo, kuanzia pale tunaona Biblia inasema kwamba kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kumbuka Yesu Kristo ametambulika kama mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Na kumbuka Daudi anapotambulika pale, Daudi anafanyika kuwa mfalme mahali pale. Ina maana Yesu Kristo tangia hapo ametambulika kama mzaliwa wa kizazi cha ufalme. Mlango wa pili, mstari wa pili unasema Ibrahimu alimzaa Isaka. Pale tunaanza kuona kizazi cha Yesu Kristo kama mwanadamu kuanzia pale kwa baba wa imani. Na kupitia kwa huyu baba wa imani ndipo sasa tunapoona Yesu Kristo akijidhihirisha kama mfalme. Basi mlango wa pili unasema, mstari wa pili unasema Ibrahimu alimzaa Isaka, naye Isaka akamzaa Yakobo. Isaka alipomzaa Yakobo, Yakobo alimzaa Yuda na ndugu zake. Huyu Yuda ndiye yule Yuda ambaye tumeongelea katika ule mlango wa 49 wa kitabu cha Mwanzo pale mstari wa 10. Na tunaona sasa Yuda amekuja kujitokeza katika hii Agano Jipya, kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu. Basi Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Perezi na Zera kwa Tamari. Perezi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, naye Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikomee mahali pale kwa kipindi kifupi. Tunaona tangia tulipoanza pale Ibrahimu, tumekuwa tukiongelea wanaume pekee. Lakini tunapofika katika mlango huu, mstari huu wa 5, tunamuona Salmoni akimzaa Boazi kwa Rahabu. Ina maana gani? Unaposoma Biblia unakumbuka kwamba wakati ule wana wa Israeli walipokuwa, ama ile historia ya ule ukuta wa Yeriko, kuna mwanamke ambaye alikuwa kahaba pale Yeriko na ambaye aliwasaidia majasusi wa wana wa Israeli walipotaka kuuteka ule mji wa Yeriko. Huyu mwanamke ambaye aliwasaidia wale majasusi aliitwa ni Rahabu. Na katika kile kitendo cha kuwasaidia Waisraeli, mwishowe akawaficha wale wajasusi wa Israeli, na kupitia kwa wale majasusi tunaona kwamba wana wa Israeli wanapokuja katika ule mji wa Yeriko wanaupiga, ama katika nguvu za Mungu wanauzunguka mji wa Yeriko mara 7, na mji wa Yeriko unaanguka kwa uweza wa Mungu. Yule mwanamke tunaambiwa na Biblia imemtaja kama Rahabu, na ndiposa katika kile kitendo tunaona kwamba Rahabu anabarikiwa kukuwa mojawapo wa zile koo ambazo Yesu Kristo anazaliwa ndani. Na Biblia inasema kwamba wakati Rahabu aliwaokoa ama aliwasaidia wana wa Israeli wakauteka ule mji, Biblia inasema kwamba Waisraeli walihifadhi nafsi yake Rahabu. Na huyu Rahabu baada ya kuhifadhiwa nafsi yake, wana wa Israeli wakishaingia kule Yeriko, Biblia inasema kwamba alioleka, licha ya kwamba alikuwa kahaba, alioleka na mojawapo wa wana wa Israeli ambaye alikuwa anaitwa Salmoni. Na huyu Salmoni pamoja na Rahabu ndio waliomzaa huyu jamaa ambaye anaitwa Boazi. Jina la Yesu lipewe sifa. At least umeelewa msikilizaji wangu ya kwamba licha ya kwamba Rahabu Katika uzao wa Yesu Kristo alikuwa ni kile kiumbe ambacho hakikutamanika, lakini katika ile hali ya kumjua na kufanya kazi ya Mungu, Mungu anamkumbuka, na tunaona uzao wa Yesu Kristo ukianza kujitokezea mahali pale katika yule ambaye hakutarajiwa kwamba anaweza kuwa mtu wa muhimu katika maisha tunayoishi kwa sasa hivi. Basi tunaona kwamba Rahabu wanapomzaa Boazi, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, na Obedi akamzaa Yese, naye Yese akamzaa Mfalme Daudi. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi pale tunaona sasa ukweli kwamba Yesu Kristo anaanza kutambulika kama mfalme kupitia kwa huu uzao wa Daudi. Na tukiendelea tunaona kwamba Daudi alimzaa Suleimani, na tunamjua Suleimani jinsi alivyokuwa mfalme wa hekima na busara kubwa, sawa na neno la Mungu linavyotuambia. Suleimani naye Biblia inasema kwa sababu ya hali ama upungufu wa mwili, Biblia inasema kwamba alisababisha aliyekuwa mojawapo wa wanajeshi wake wakuu aliyekuwa anaitwa Uraya kuuawa katika vita kwa sababu alimpenda mke wake. Naye huyu mke wake, Biblia inasema kwamba baada ya Uraya kufa, Daudi alimuoa huyu mke wa Uraya, na katika ile hali Suleimani akazaliwa. Jina la Yesu lipewe sifa. Na tunapoendelea mahali pale tunaona kwamba Suleimani aliendelea akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa. Mstari wa 8 tunasoma kwamba Asa akamzaa Yehoshafati, naye Yehoshafati akamzaa Uzia. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaendelea tukiona kwamba Uzia aliendelea na kaoa akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, naye Ahazi akamzaa Hezekia. Mstari wake wa 10 tunasoma kwamba Hezekia alimzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, naye Yosia akamzaa Yekonaya na ndugu zake wakati ule uhamisho wa Babeli. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa sababu ya muda, niruhusu nifululize hivi fungu ili nikomee mahali pale, mahali ambapo tutakuwa tumeona ni jinsi gani Yesu anakuja anazaliwa katika mwili, katika uzao wa Daudi ambao ulikuwa ni uzao wa kifalme. Tunaposoma mstari wa 12 tunaona kwamba na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Biblia inasema kwamba Yekonaya alikuja akamzaa Shealtieli. Shealtieli akamzaa Zerubabeli, naye Zerubabeli akamzaa Abiudi. Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, naye Akimu akamzaa Eliudi. Eliudi katika mstari wa 15 tunaona alimzaa Eliazari, naye Eliazari akamzaa Matani. Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, msikilizaji wangu. Katika taarifa hiyo fupi nimeweza kukuonyesha jinsi gani Yesu tunaposherekea ama tunapokumbuka uzao ama kuzaliwa kwake Yesu Kristo, inakuwa ni muhimu tuelewe kwamba licha ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu na anabakia kuwa Mungu, lakini ilimpendeza Mungu na Yesu Kristo mwenyewe kwamba afanyike mwanadamu. Akishafanyika mwanadamu, ili baadaye tumeambiwa kwamba alifanyika kuwa kondoo wa kugharamia dhambi za mwanadamu. Ilimbidi tu azaliwe kama mwanadamu kwanza, na ndiyo maana tumesoma hivi vipindi ama hivi vifungu vya kuonyesha ni jinsi gani Yesu Kristo anakuja anazaliwa kama mwanadamu, na inabidi tumuone Yesu Kristo mahali hapa jinsi anavyozaliwa Katika ukoo wa Abrahamu ambaye mwishowe tunamuona Daudi, na Daudi anapofanyika mfalme, basi kupitia kwa yule Yuda ambaye baba yake Yakobo alimtabiria ufalme hadi atakaporudi Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa ulimwengu na mbingu, tunamuona kwamba Yesu Kristo anazaliwa kwa Mariamu aliyekuwa bikira, naye akiwa amepewa baba ambaye si baba yake mzazi ndiyo, lakini alifanyika baba yake Yusufu yule kwa ajili tayari alikuwa amempoza Mariamu kuwa mke wake. Jina la Yesu lipewe sifa. Msikilizaji wangu, nikitumai nitakomea mahali pale ili tuweze kuendelea na sehemu nyingine ya pili, lakini natumai umebarikiwa kwa kipindi hicho kifupi ambacho nimejaribu kukuletea huyu Yesu Kristo kama mwanadamu anayezaliwa kupitia kwa ukoo wa mwanadamu kufanyika mfalme. Ubarikiwe sana na jina la Yesu lipewe sifa. Amina.